Za asubuhi mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Karibu tuzungumze na mashabiki lakini wadau wa soka kuhusiana na soka la Bongo, hususan namna ambavyo ligi imeenda mpaka hivi sasa, mechi zikiwa zimechezwa mbili mbili, wengine wakiwa na moja, lakini wengine wakamilisha idadi ya mechi mbili mpaka hivi sasa. Raundi ya pili imeisha kibabe, Young Africans aliifunga kwa upande wake kwa kumpiga goli 5 JKT Tanzania. Lakini siku ya leo nimeona sio mbaya sana nikija maeneo ya Tandika kumtembelea swaiba wangu Ali Yanga. Kitambo sana sijamuona na leo ana jipya la kutueleza. Ali, umepotea ndugu yangu?
Sijapotea.
Ulikuwa wapi?
Harakati tu za maisha, ila sijapotea. Ningepotea singenitafuta.
Kitu gani umekuja katika eneo lako la kazi hapa, washikaji wana umekiona na kimekustaajabisha kwanza kwa muda?
Ni kitu ambacho kwamba nimefika tu hapa, wanangu kama wote, familia, wanangu wa Yanga wasema oya, kuna mshikaji mmoja hivi bwana Yao Kouassi wa Bongo. Umeona bwana, nikashtuka, Yao Kouassi wa Bongo vipi tena? Yaani mwamba ndio Yao Kouassi, yani Yao Kouassi, Yao Kouassi, unapomwona Yao jeshi yule ndio yeye, yani kila kitu kafanana naye hivi. Nikasema sio kesi. Na mimi tena nataka niwasogezee leo wanangu wa YouTube wamuone Yao Kouassi wa Bongo.
Hebu tumuone Yao Kouassi.
Yao jeshi huyo hapa huyo.
Hebu angalia kamera kule watu kuone.
Ah, sawa.
Wewe unavyofanana Yao kweli?
Ndio wanasema hivyo nafanana Yao.
Wewe ukijitazama unaonaje?
Ah, kwa mimi naona kama nafanana naye.
Utege vipi upo? Utege wa Yao bana mmeuona?
Na upo mwingi, alafu naye pia anaupiga mwingi huyu.
Upo upo. Upo.
Wewe mtu wa football?
Ah, mimi sio mtu wa football.
Mpira uchezi.
Sichezi.
Lakini ulivyoambiwa kwa mara ya kwanza unafanana na Yao, ulimuuliza nani kwamba eti ni kweli nafanana na Yao?
Ah, kwanza walikuja wengi ofisini pale wakaniambia kuwa wewe unafanana na Yao. Nikamwambia hapana, labda nitaangalia kwanza vizuri kama atakuwa nafanana naye.
Baada ya kutambulishwa Yanga.
Ah, ndo nikaangalia fresh ndo nikawa naona kama nafanana naye vizuri tu. Na mpaka sasa hivi wananiambia nafanana naye. Ah,
Wewe unamkubali Yao kwa asilimia ngapi kama mchezaji wa Young Africans mpaka hivi sasa?
yule kwa uchezaji wake yani nampa asilimia 90 na sababu mpira anajua. Sio kwamba anajitafuta, mpira anao kabisa na anajua kucheza.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba lakini Yao mpira anajua, namshabikia hata kama akiwa Yanga. Ila mimi shabiki wa Simba.
Wewe Simba lakini Yao nampa mama yake.
Lazima nimpe maua yake sababu anajua.
Dozi ya Yanga umeiona lakini?
Nimeiona akampiga mtu 5.
Bao la Yao Kouassi lile la JKT.
Lile pale wakati anafunga alitumia ufundi sana kwanza. Kama anatoa pasi likaingia moja kwa moja golini. Ila alipofunga nikaona watu wanakuja kwa wingi pale ananiambia mpira unajua. Wakajua ndo mimi, kumbe sio mimi.
Watu wanakufuata wewe wanakuambia mpira unajua.
Wananifuata mimi.
Wakajua.
Mpira unajua. Nikamwambia anajua ndugu yangu yule. Wengi nawaambia kuwa yule ndugu yangu ila sio ndugu yangu.
Pengine kuna vichembe chembe, sisi binadamu bana.
Ndio tunafanana na binadamu, tupo wawili wawili.
Kwa huko mtaani wajichukulia maua yako kwa watu. Yao yao.
Maua yangu wakiniona tu wanajua huyu Yao.
Na unasema jeshi.
Jeshi safi kabisa.
Ali alivyokuambia kwamba aisee mshikaji wangu umefanana na Yao, itabidi tukusogeze sehemu. Wewe ukamwambiaje?
Nikamwambia hamna shida sababu ni wengi wananiambia hivyo, ngoja nijaribu kuja kwenye nani yako hiyo ili tuweze kukutanishwa na watu wengi mtandaoni. Ndio ikawa hivyo, ndo nimekuja hapa, ananihoji, unanihoji safi.
Siku ukipata nafasi ya kukutana na Yao, kitu gani cha kwanza utakitaka kutoka kwake? Au utamwambia?
Kitu cha kwanza nitamwambia asante sana kwa kuja Bongo hapa, na anajua mpira sana, na yani nitamsifia sana kwa mchezo anaocheza yeye uwanjani.
Mpaka sasa mchezaji gani mwingine wa Young Africans unakubali performance yake uwanjani?
Mwingine Max Nzengeli.
Sio kuchomekea.
Yule pale ndo nakubali.
Chomekee basi. Au mashabiki wa Simba hamtakuchomekea?
Asi atuchomekei. Ila Max yule pale mpira anajua na yeye ndo wale, yani mpira anajua vizuri sana.
Yanga sasa hivi wanasema hivi, mechi 10, pointi 30, magoli 50. Ukipiga hesabu kwenye mechi hizo 10, mbeleni kuna Simba. Mtakubali kupokea kichapo cha goli 5?
Kwa sisi hatuwezi kukubali hizo tano. Tano hizo tuzikubali. Lazima tutajitahidi na sisi angalau tuwafunge hata Yanga. Itakuwa vizuri tu sana tukiwafunga Yanga.
Mkiwafunga kwa vizuri.
Ila na Yao Na yeye atafunga, tunamuombea kwa Mungu na yeye atafunga hata bao moja.
Mshikaji wako unamwombea afunge siku ya dabi.
Si mshikaji wangu sawa tu. Ila mshikaji wangu yule nitakiwa afunge.
Anatakiwa afunge ili uendelee kuenjoy.
Ili ni enjoy, watu watakuja pale, wataniambia unajua, nitaambia sawa.
Unajua Yao, unajua bandaumiza ile ukikaa.
Bandaumiza hilo.
Watu wanakupa maua yako.
Wanajua huyu ndo yule yule, wakimwangalia wakiniangalia na mimi kama wapo naye iwe.
Umepanga pengine siku kwenda uwanjani kumshuhudia Yao live akicheza boli pale na pengine ukaomba picha naye?
Ndio siku nikipata muda nitaenda na nitaangalia. Alafu kama uwezekano utakuwepo, sema ndio hivyo, kama uwezekano ukiwepo ningeonana naye, ila kwa kuonekana hatuwezi kuonana naye basi, ila nitaendaga.
Utaenda kwa Yao Kouassi.
Nitaenda.
Wewe ni mtu wapi?
Mimi mzawa. Mimi wa mtu wa Kigoma, ila hapa tu nimekuja.
Mtu wa Kigoma.
Hapa nimekuja pilika pilika nini.
Watu wa Kigoma wanavamiaga huko boda nini? Sije kama umevamia mwanangu.
Hamna, sijavamia.
Sije kama umetoka kina Yao huko.
Hamna, sijatoka kina Yao mimi.
Ulishazungumza na mzazi ukamwambia mzee naambiwa anafananishwa na Yao sana.
Bado, ila wapo wanaopiga simu wananiambia mbona unafanana mchezaji wa Yanga? Naambia kawaida tu mwanangu, duniani wawili wawili. Sawa.
Ali hujamshuhudia Yao live bila shaka. Leo tumekutana na mtu ambaye anafanana na Yao, lakini turudi kwa Yao mwenyewe sasa. Yao Oji, kiwango chake kwanza ili tumalize ili sakata la hapa.
Ya, kiwango chake ni kizuri kutokana na mechi alizocheza, ameonyesha performance nzuri kabisa. Tutegemee makubwa sana kutoka kwake, kwa sababu kama ni mchezaji ambaye anacheza wastani wa mechi mbili tatu anafunga magoli mawili matatu, ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka kwake. Yeah.
Migoli yake ile umeiona, lakini
Ya migoli ya kuchopu hapa na Mbagala au Lizagi yani. Beki lazima zijae hivi, najua anatoa pasi mtu anachopu. Hivyo yani. Kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka kwake na tutegemee makubwa kutoka kwa Yanga Afrika.
wakati anasajiliwa wewe ni mmoja wa watu ambao hukuwepo Bongo hapa. Ulikuwa nchi kidogo. Hatujui ulikuwa wapi, ni serious.
Maokoto.
Tuzingatie maokoto.
Mazima maokoto kwanza.
Lakini ni kama haukuwa wa kushtua sana kwa baadhi ya nyota Young Africans, lakini Yao amekuja kuonyesha kwamba yeye ni jeshi.
Kweli ni usajili haukuwa wa kushtukiza sana, lakini hata ukifuatilia misimu hii iliyopita Yanga walikuwa na usajili ambao kwamba mchezaji anakuja sio mwenye jina kubwa sana hivyo, alafu anakuja kufanya maajabu. Kwa hiyo ukiangalia hata wachezaji ambao wamekuja dirisha hili kubwa sio wachezaji ambao tulikuwa tunawaimba sana kutokana na majina yao, lakini wamekuja kufanya maajabu makubwa. Hii yote ni kwa sababu ya yani technical bench limetafuta watu sahihi kwa wakati sahihi. Wachezaji hawana majina makubwa, kweli walikuwa na majina makubwa huko kwao, lakini ile trend ya kuzungumziwa mtandaoni, kuimbwa sijui nini kama walivyoimba wenzetu, sijui tumewapokonya sijui airport nani sijui nini, mtu anakuja na mchezaji na machuma mwili mzima kina ngoma, sio hivyo. Amekuja Max Nzengeli imekuwa kawaida, amekuja Yao Kouassi Jeshi kawaida, yani amekuja Pacome naye kawaida, umeona. Lakini ukawaida wao wanakuja kutujibu ndani ya dakika 90. Ushaona? Kwa kwenye dakika 90 wametujibu ukawaida wao wa hali gani? Ni ukawaida ambao kwamba unaweza kuchukulia kweli kawaida, lakini kwenye dakika 90 mzee, ipo siku Yanga itakuja kucheza dakika 120 200. Yaani refa kwa mwendo unaendeleza huu tutakuja kucheza zaidi ya dakika 200. Kwa sababu tunaona kabisa kadri Yanga inavyozidi kucheza, tunaona ni timu ambayo inazidi kupata energy kubwa sana, inazidi kupata nguvu. Kwa hiyo ipo siku na refa atanogewa, atakuja kucheza mpira dakika 200, mpira unakuwa umeisha.
Shukran sana Ali kwa kutukutanisha na mshikaji wako Yao Kouassi ya Sohola.
Yao jeshi.
Lolote?
Sina lolote, sema namtakia mema nani Yao Kouassi.
Jeshi mtumbadi.
Shukran sana ndugu yangu.
Sawa.
Tulikuwa na Ali Yanga ambaye leo hii tumekuja hapa kuzungumza naye, akaona tukutane na mtu ambaye anafananishwa sana na Yao Kouassi ya Sohola, mchezaji wa Young Africans. Na umemsikia hapo, yeye anasema kwamba anamtakia mema na kila laheri mchezaji huyo ambaye yeye watu wanamwambia anafanana naye. Naitwa Zaina Mohamed Jafet wa mipango, nyuma ya kamera